Mfumo bora wa maisha yako wewe, mfumo bora wa maisha yangu mimi, ndio unaweza kuwa mfumo bora wa maisha ya watoto wetu kesho. Kuna mtu mpaka leo anakaa na laumu kwa sababu kuna mtu aliharibu mfumo wa maisha yake huko nyuma, bila kujua kwamba yeye ana nafasi kubwa ya kutengeneza kile ambacho kiliharibiwa, kwa sababu kuharibiwa mfumo wa maisha hiyo ni hasara, lakini faida yako wewe ni siku utakapokuwa umeutengeneza ule mfumo ulioharibika. Kwa hiyo hatupaswi kukaa kwenye hasara kwamba kwa sababu kuna mtu aliharibu, sisi tunabaki mpaka leo tunalaumu tu, mama amekosea, baba alikosea, ndugu alikosea. Kumbe tuna nafasi ya kutengeneza. Alafu angalia, ukitengeneza mfumo huo wa maisha, unajitengenezea mfumo wako wewe, alafu unawatengenezea na mfumo huo huo bora watoto wako wanaokuja. Kuna wakati tuache kulaumu kwamba tuliharibiwa mfumo wa maisha. Sisi tutengeneze kile kilichoharibiwa, hicho ndicho ambacho kitatusaidia sisi na watoto wetu kesho. Na kuombea kwa Mungu ufanikiwe.